Kick off number 3, mwanamichezo na mtazamaji wa namba 10. Hapa mara zote huwa tunatazama gazeti kubwa la kimichezo katika siku husika ambayo tumepata nafasi ya kuitazama. Kama kawaida, leo siku ya Ijumaa, siku nzuri kabisa, tunaitazama gazeti la Mwanaspoti, kipi ambacho kimeandika katika upande wa mbele sambamba na upande wa nyuma. Mimi ni Idi Nonga, nipo na Wilson John Oruma, rais wa Wapanda Bayankata. Siku hizi tulipofikia pagumu kaka.
Advocate.
Bwana, tulipofikia huku huu sio unyama huku kaka.
Advocate, advocate, advocate.
Wewe ndo advocate.
Advocate. Hatari.
Sema yanapitaga.
Eh?
Yanapitaga.
Of course anapita.
Sawa, kwenye gazeti la Mwanaspoti taarifa kubwa ni usajili CAF, mastaa wanne wapishana Yanga, rekodi ya msubiri Mzize kutua nchini Ufaransa. Bwana, kuna mastaa wanne akiwemo Djigui Diarra sambamba na wachezaji wengine ambao wanatajwa kuondoka kunako kikosi cha Yanga Afrika. Kwa kifupi, fagio kubwa kaka linapita kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana kwenye kikosi cha Yanga. Hata kocha Miloud ambaye mkataba wake utaisha mwishoni mwa msimu naye anatajwa kuondoka. Hii ni pressure ambayo imetengenezwa kimazingira ambayo Simba kwa sasa wamefuzu hatua ya fainali, watu wanaanza kujichekecha wenyewe.
Sasa kwa mfano kuna wachezaji ambao tulikuwa tunajua hawa wataondoka. Kwa sababu tuliambiwa kwamba dili zao zimeshamalizika. Azizi, Mzize, muda mrefu tumeshaambiwa kwamba hawa dili zao zimemalizika. Kwa hiyo kuna issue ya Diarra pia imeshazungumzwa, Diarra kwenda Kaizer.
Yeah. Ile ni serious kabisa.
Yeah, kuna hiyo story ya issue ya kuhusiana na Diarra kwenda Kaizer. Yeah. Kwa nafikiri Yanga watahitaji kufanya replacement kubwa. Kwa hiyo nafikiri itakuwa dirisha kubwa la Yanga kwa sababu I believe project yao imefika mwisho wa cycle.
Wako busy sana.
Kwa hiyo lazima watafute namna ya kutengeneza project nyingine. Kwa hiyo ni sehemu makini sana ambayo Yanga wanapaswa kuongeza umakini. Yeah.
Na dili mfano ya Mzize ambayo inatajwa kwa muda mrefu kwenda kutua kunako kikosi cha Olimpiki Marseille huko nchini Ufaransa. Wengi wameitem kama ni eneo la propaganda kwenye kipindi hiki ambacho Simba kama wapo kwenye eneo zuri la kufurahia mafanikio yao, na taarifa hii ndio ikapenyezwa ikapita hapa katikati hapa. Ni kama ajenda fulani hivi imesetiwa hivi.
Olympique de Marseille
Yeah, Olympique de Marseille na taarifa ya Mzize vis-a-vis yanaendelea dhidi ya Simba Sports.
ambayo Olympique de Marseille ambayo kocha wake ni Roberto De Zerbi,
Kocha wa zamani wa Brighton.
kocha wa zamani wa Brighton and Hove Albion,
Bana
ndo anamtaka Clement Mzize.
Mzize Clementino akacheza na Mason Greenwood pale. Wakazime juu pale.
Eh? Tumetoka mbali unajua eh? Tumetoka mbali na sasa hivi tuko pazuri. Sijajua sana kuhusiana na hiyo dili. Ya, lakini mimi nafahamu dili ya Mzize kwa mfano, kuhitajika Watford kwa mfano. Ya, hiyo ni dili ambayo nilikuwa naifahamu. Hiyo dili ya Wydad naifahamu, lakini dili ya Olympique Marseille hapana, mimi siifahamu.
Ndio
So labda imechelewa kufika kwenye kabati langu, kwenye dawati langu.
maana Oruma nimekwambia inawezekana imekuwa created kwenye kipindi hiki ili kuzimwa kitu ambacho kimefanyika kwa trending story ambayo ilivyo. Kwa kimazingira ukiitazama inaweza ikawa iko hivyo.
Sijajua.
Tusubiri.
Yeah.
Nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Sowah awaleta vigogo Afrika da, ni kuhusiana na timu mbalimbali ambazo zinaendelea kumtafuta Jonathan Sowah, mshambuliaji tegemezi kabisa kunako kikosi cha Singida Black Stars, na wakati huu pia akitajwa kwa mmoja kati ya wachezaji ambao huenda wakaenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga Afrika kwa msimu ujao. Sowah amekuwa hot cake. Timu mbalimbali barani Afrika wakina Wydad, wakina Raja wanapishana Singida kule.
Ni striker nzuri. Kwenye ile wanasema goal per minute ratio, yani idadi ya michezo, sio kulingana na yani magoli uliofunga kulingana na idadi ya michezo. Soa kwa sasa ndo anaongoza. Alafu nimeona kwenye ile table anafuata Valentino Mashaka wa Simba Sports.
Usi muda mrefu hajatwanga huyu.
Yeah.
Kwa muda wake aliocheza na magoli aliofunga hatari.
Yes. Yani amecheza mechi chache lakini amefunga idadi nzuri ya magoli kwenye mechi chache ambazo amecheza. Umeelewa? Yeah. So nafikiri atakuwa mchezaji bora wa dirisha dogo.
Kwa kiwango chake alichokionyesha.
Ha? Yeah, atakuwa mchezaji bora wa dirisha dogo.
Na
Na mimi kwangu hakuna shida kwamba namuona ni mmaliziaji mzuri kuliko ni Dube. Yeah. Namuona ni mmaliziaji mzuri kuliko ni
Anapopata nafasi ya kufunga pale eneo la mwisho lile.
Dube. Unajua sometimes watu wananinukuu vibaya. Nilisema Dube sio mchezaji mbaya, sio, lakini sio mmaliziaji mzuri.
Vitu viwili tofauti hivi.
Yeah, vitu vile tofauti. Sio mchezaji mbaya, lakini ni mmaliziaji mbaya.
Mbaya ila sio mmalizaji mzuri. Mchezaji mzuri tu anafika eneo zuri la kufunga, ila kwenye kumalizia pale.
Sio mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya, lakini ni mmaliziaji mbaya. Sio, umeelewa? Sio clinical.
Sasa watu ukisema mbaya unalibeba lote kama lilivyo. Dube mbaya.
Sio clinical vya kutosha. Sio. Ukilinganisha na idadi ya dakika ambazo anazipata, ukilinganisha na idadi ya magoli ambayo amefunga.
Amefunga.
Umeelewa? So ukifanya comparison namuona Soa ni mmaliziaji mzuri zaidi kulikoni Dube.
So
So kama Yanga wataka kwenda kusolve hiyo changamoto, nafikiri kwao itakuwa dili nzuri.
Changamoto yao. Na kiwango cha Soa inawezekana kama ataenda kuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu, nadhani itakuwa ni message ngumu sana kwa washambuliaji wengi kwenye ligi. Kama Soa ataenda kuwa top scorer ama mfungaji bora kwenye ligi, nadhani itakuwa ni ujumbe mgumu sana na watumia washambuliaji wengi ambao wapo na kawakuta.
Yeah, sasa kama ziko nyakati ambazo top scorer wa ligi he's number 10. Msimu uliopita tulikuwa na number 10 pia ambaye alikuwa ni top scorer. Yeah, kwa hiyo nafikiri na yeye ameweza kucapitalize kwenye hiyo kwamba ligi haijawa na mfungaji mzuri wa mabao. So naye amekuja amepita hapo katikati amefunga magoli. Nafikiri ana justify tu kile ambacho tumeshakizungumza muda mrefu. Of course Yanga walitegemea Dube aje arekebishe hiyo. Nakumbuka hata kauli ya Azizi kwamba sasa hivi hamtaniona sana kwenye kufunga kwa sababu mfungaji kaletwa.
Kwa sababu mtu yupo hapa.
Lakini sasa mfungaji alioletwa pia sio mfungaji mzuri. So Yanga wanapaswa tena kurudi sokoni kwenda kutafuta mfungaji mzuri zaidi.
Bwana, ulivyosema issue ya Dube nimekumbuka moja kati ya majina ambayo yanatajwa pia kuondoka Jangwani ni Jonathan Ikanga Speed kaka. Bwana, nimeiona hiyo. Inapita juu juu, inawezekana pia nao ukawa ni usajili wa muda mfupi sana.
Hiyo tumwachie Kachero kwa sababu Kachero
Alikuwa mpaka mishipa ya shingo kwa inamtoka hapo.
huyo wakili wake ni Kachero.
Ile risiti mimi ninayo, nimeitunza ile.
Hiyo sababu hiyo story ukiona wakili mpandishe kitandani.
Ikitokea kutokea nitamtagi. Kachero wa kimataifa.
Kachero.
Tena siku hiyo tulikuwa tunamweka, yani hapa tunaweka TV, Kachero anaonekana pale, alafu Kachero tunamweka hapa. Basi fanyeni kipindi nyinyi makachero wawili hapa. Na bwana nyinyi sasa nyinyi fanyeni kipindi.
Wafanye kipindi.
Na nyinyi wewe Kachero mwenzio anaongea pale, wewe bishana naye live hapa.
Yeah.
Tumalize kipindi mijadala. Mambo sio magumu. Unajua sasa hivi mambo kwa magumu. Mi mwashauri wangu kaka yuko Dubai. Yuko Dubai ana sapu, kwa hiyo yuko Dubai anasoma ili amepata sapu. Kwa hiyo yuko Dubai, sasa mimi mambo kwa kuletewa Bikega kaka.
Kapata sapu.
Ana sapu mwanasheria wangu. Bwana, tumaliza taarifa ya mwisho ambayo imeandikwa ni dakika 90 zenye majibu matatu. Ni mchezo wa Simba Sports ambao wanacheza dhidi ya Mashujaa. Moja kati ya majibu matatu ambayo yanazungumzwa ni pressure ambayo Simba wanakutana nayo kuelekea michezo yao minne ya kiporo, wakianza na mchezo wa kwanza ambao Simba watacheza dhidi ya Mashujaa. Kama ambavyo mara zote mimi huwa nazungumza, Yanga washamaliza jambo lao, wametulia saa hizi.
Mashujaa dhidi ya Yanga Afrika, dhidi ya Simba Sports leo pale KMC mchezo unachezwa, milioni 100 Mashujaa washatengewa. Wakishinda tu wanapita nazo milioni 50 sare dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni pressure tayari taratibu na za kutengenezwa hii dhidi ya Simba. Jambo mojawapo atapita nalo hilo Simba.
Ya ni nategemea mechi nzuri. Nategemea mechi nzuri. Simba wenyewe wana pressure yao ya kwamba wanahitaji kushinda mechi nne za viporo ili kuhakikisha kwamba wanapunguza gap baina yao na mabingwa watetezi Young Africans.
Yanga.
Wakishinda mechi zote nne, maanake gap litakuwa ni tofauti ya pointi moja. So hiyo ni pressure namba moja. Lakini pressure namba mbili ni the fact kwamba msimu huu mechi za Mashujaa na Simba zimekuwa ni zina ushindani.
Kama ile mechi ya kwanza ile. Ile mkwale kwa dakika za mwisho kabisa.
Steve Dese Mukwala
Akaweka chuma.
akiokoa Simba Sports kwenye ile mechi.
Goli lenye maana lile.
Sio? Na hapo naleta taarifa kwamba wana ahadi ya milioni 100 tena.
100.
So bado nategemea mechi itakuwa moja kati ya mechi nzuri, lakini Simba again hana option.
Ni kushinda tu.
Simba hakuna mambo ya eti mpira una matokeo matatu.
Kiangusha tu alama.
Kwa Simba sasa hivi
Kwa hizi mechi hizi hakuna hiyo.
mpira una matokeo moja tu.
Ni kushinda.
Kushinda tu. Kushinda. Tofauti na hapo manake anamtengeneza Young Africans kwenda kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo.
Na zile kelele za dabi zitakuwa ziko rahisi kweli. Simba kidrop tu alama. Mambo yanakuwa yanaisha haraka haya. Haya mambo haya.
Mechi inatangazwa
Na watu wanaenda kucheza.
safi kabisa.
Wanasema tukamfunge huyu. Sio wanatekenya tu kauli mbiu tukammalize.
Tukampiga nje ndani.
Tukapiga nje ndani tumalize zetu. Bwana Oruma, nadhani tumalize kwa sababu tukizungumza sana hapa mambo atakuja kuwa sasa hivi mimi na heshima na adabu kwa sababu tuzungumze hapa yaisha ya mambo haya.
Sawa.
Kwa sababu ule mkeka ningeona kwenye kick off number 1, mimi ningewaachia shughuli yenu. Bwana ni Wilson John Oruma, ni kick off number 3 ambayo tumeitazama. Taarifa kubwa pia tumezitazama kwenye kick off number 1 kama tu zimejirudia na ambazo tumezitazama, lakini mchezo mkubwa ambao Simba watacheza baadaye kucheza dhidi ya Mashujaa, na taarifa kubwa ya tetesi za usajili ambazo zinaendelea kwa sasa kiwahusu Yanga, ambao ni taarifa kubwa ambayo gazeti la Mwanaspoti wametoka nayo. Mimi ni Idi Nonga, Review ndio kituo ambacho kina.